Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia kwenye hotuba hii ya Wizara ya Madini. Mheshimiwa Spika, huu ni mwaka wangu wa 5 hapa bungeni. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wangu walionileta hapa. Wamenipa heshima kubwa, nimewawakilisha kadri ya uwezo wangu, na nataka niseme kuna watu wanajipitisha, wanapiga kelele sana, wanataka attention. Nawaambia mimi ni kisiki cha mpingo na Tarime ina uzoefu wa kushughulikia watu kama wale. Sitaki kuwapa jina sana, tukutane ulingoni.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Jambo la pili,
Taarifa Mheshimiwa Spika. Nitaka
Ndio Mheshimiwa Nchambi.
kumpa taarifa Mheshimiwa Heche, hili la aliloliongea linahusiana na bajeti ya wizara ama halina mahusiano? Kama halina mahusiano basi aliondoe.
Taarifa hiyo Mheshimiwa Heche, endelea.
Mheshimiwa Spika, tafadhali sana. Hii tabia inayojengwa na wabunge ambao ni wa chama tawala, nitunzie muda, lakini ni vyema tukasema Watanzania wajue sio sawa.
Endelea Mheshimiwa, muda wako unakwenda.
Mtu anaanza kusema jambo moja tu, mtu anainuka na taarifa. Mheshimiwa Spika, naanza na jambo ambalo nimelizungumza kwa miaka yote. Malipo ya fidia ya watu wa Tarime maeneo ya Nyamongo. Mheshimiwa Doto, umekuja pale mara kadhaa, alikuja Waziri Muhongo na kila waziri ameenda pale. Na mara ya mwisho rais alipita pale akiwa na mawaziri karibia wote. Akamwagiza waziri wa ardhi, waziri wa madini, waziri wa maji, swala lile la Nyangoto, Kewanja, Nyakunguru na Matongo lishughulikiwe liishe. Ile ni haki ya watu, Mheshimiwa Doto. Mtu anachukua eneo lako ambalo unaishi na watoto wako, sio hisani. Watu wa Tarime hawaombi hisani popote, wanataka haki yao. Nyie wenyewe serikalini mmethibitisha kwamba watu wamepatwa na maji ya sumu, watu wamekufa, mifugo yao imeharibika, imekufa, ardhi zao maeneo ya Kuinyunyi, Kuimange uliona pale hailimiki tena. Watu wamepata matatizo makubwa. Kama kweli serikali yenu inajali watu wanyonge, maliza lile swala liishe, na lisikae kuwa swala la kisiasa la wanasiasa kuwa wanajitafutia chakula. Lile ni swala ambalo liko wazi, watu wamechukuliwa ardhi yao. Sheria ya madini mwaka 2010 inasema mtu ambaye yuko kwenye mining active areas 200 meters ndani alipwe, ahamishwe. Tafadhali hilo swala liishe, na nilitaka hilo nianze nalo. Swala la pili ni ushauri. Sasa hivi kwenye janga hili la corona, nimesoma kwenye taarifa yako umesema wafanyakazi wa migodi ni zaidi ya 190,000 ambao wameajiriwa kwenye migodi. Unapokuja ku wind up, uwaambie Watanzania hao wafanyakazi mmechukua hatua gani kama serikali kuhakikisha wako salama na familia zao zinakuwa salama. Lakini pili, uwaambie mna mpango gani kama hali itakuwa mbaya na tukalazimika kwenda kwenye lockdown, isije ikawa kama kwenye mashule. Sasa hivi nimepata message hapa, walimu wanaofanya kazi kwenye shule binafsi wameanza kuondolewa kazini na wanaambiwa hawatalipwa mishahara. Kwa hiyo useme na uelekeze kwamba ikitokea migodi imesimama kuzalisha, watu hawa wasisimamishwe mishahara yao, waendelee kupata haki kwa sababu wanahitaji chakula, wanahitaji kutunza watoto wao na madawa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, ni swala linalohusu mkataba wa Twiga wa Barrick na serikali. Mwaka huu Januari mkataba ulisainiwa kati ya serikali na Barrick na ikaundwa kampuni inayoitwa Twiga, ambayo sisi kwenye taarifa ya waziri hapa amesema tunamiliki asilimia 16 na watu wa Barrick wanamiliki asilimia 85, asilimia 84. Mheshimiwa Spika, Ukichukua sheria ya madini mbili tulizotunga za mwaka 2017, ukachukua na sheria ya mwaka 2010, ambazo zote zinafanya kazi kwa pamoja ndani ya nchi hii, zinaleta mkanganyiko mkubwa. Mgodi kwa mfano wa GGM wa Geita unafanya kazi kwa sheria ya mwaka 2010. Mgodi wa migodi yote ya Barrick inafanya kazi kwa sheria ya mwaka 2017. Sasa nataka Mheshimiwa Doto unapokuja hapo uambie Watanzania, na nitamani sana Kabudi awepo, ni kwa nini hamjaanzisha majadiliano na kampuni zingine zote zinazofanya kazi kwenye nchi hii kuchimba madini? Tunakuwa na nchi ambayo ndani ya nchi moja makampuni mbalimbali yanafanya kazi kwa sheria mbili tofauti tofauti. Na kama kweli makampuni haya yalikuwa yanatuibia, ni pamoja na kampuni ya GGM inayofanya kazi kule Geita, ni kwa nini mnaacha waendelee kuwaibia Watanzania kama mlivyoambia? Jambo la pili, la nne, Mheshimiwa Spika, swala hili la mchanga wa makinikia ni swala ambalo lilitikisa nchi, na kila mara mimi nimekuwa nikiwakumbusha kwamba tusitake kusahaulisha Watanzania na tukawafanya kama hawaelewi na tukawafanya kwamba wanaweza kusahau jambo kubwa kama hili. Wakati mjadala huu unaanza, mjadala huu ulianza kwa sababu tuliambiwa kwamba makampuni yalikuwa yanatuibia na mchanga wa makinikia ukazuiliwa. Huo ndio mwanzo wa mjadala huu. Mchanga wa makinikia ukazuiliwa na ikasemekana tumeibiwa dola bilioni 190 ambazo ni sawasawa na trilioni 426. Sasa hizi pesa ni pesa nyingi kweli kweli. TRA wakatumwa kufanya verification. Waziri wa Fedha yuko hapa. Kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha mamlaka ya mapato namba 14, ukishafanya uthamini, hiyo kodi haiwezi kusamehewa. Na hawa watu tuliambiwa ni wezi. Sasa mimi nataka leo utuambie Doto, unapojibu hapa, serikali mmesamehe mabeberu trilioni 426 zetu, au deni liko pale pale, au ni nini kinachoendelea? Kwa sababu hili sio swala ambalo litapotezewa tu. Sisi tutalidai, tutalidai, tutalidai na tutaendelea kulidai, kwa sababu Watanzania wanasubiri kwa makini sana kupata noa moja moja kutoka kwenye trilioni 426. Hili swala haliwezi kusahaulika.